Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Mulungi, Obude Bwona. Wazo letu la leo, chuki takatifu. Chuki takatifu. Naomba tuseme chuki takatifu. Chuki takatifu. Naomba tuseme penda, penda zaidi, penda sana. Penda, penda zaidi, penda sana. Tumesikia katika Injili Luka sura ya 14 mstari wa 26. Kama mtu yeyote anakuja kwangu asipomchukia baba yake na mama yake na mke wake na watoto na ndugu zake wa kiume na wa kike na hamu hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mfuasi wangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ni amri ya kuichukia familia. Naomba tuseme amri ya kuchukia familia. Ngoja niwaambie jambo la ajabu. Jana wakati naandaa mahubiri haya, hii amri ya kuchukia wanafamilia, nyumbani wakaniambia kuna vitu vinakosa nyumbani. Wakati naandaa mahubiri ya kuchukia familia haya. Sasa mama akaniambia zile strips za kupimia sukari zimeisha. Baba akaniambia anahitaji dawa ya athima. Wakananiambia na mboga haipo, na ndizi zile nilizotuma zimeisha. Alafu mimi naandaa mahubiri amri ya kuchukia familia. Nilichokifanya, nilipiga simu Bukoba. Kuna kijana wa parokia anaitwa Udaksi wa parokiani kwetu Minziro, anaishi Bukoba mjini. Nikasema nenda duka la Net Pharmacy niulie dawa ya Inera ya mtu wa hathima yenye muunganiko wa dawa mbili, kwa sababu dawa moja haifanyi kazi. Basi nikasema uitume Kyaka, natuma mtu mwingine, mtakutana Kyaka, bodaboda. Na bodaboda nikasema haya, nenda, ukifika Bunazi nunua samaki kwa ajili ya mama na baba. Alafu ukifika Kyaka nunua na ndizi. Alafu chukua dawa nenda nyumbani. Alifika nyumbani karibu saa 2 za usiku. Sasa leo nahubiri kuchukia familia. Kwa hiyo ili neno huenda halieleweki anaposema asiyemchukia baba mama anistahili. Jamani, wale wapi? Wanaumwa, nifanye nini? Sasa chuki nitakayoielezea ni chuki takatifu. Unajua kuna chuki hasi na chuki chanya. Chuki hasi ni ile kwamba ile naona kanga za wakina mama zimeandikwa chuki humchoma anayeitunza. Hiyo ni chuki hasi. Hiyo ni chuki hasi. Lakini kuna chuki chanya. Amri ya Yesu ya kuchukia familia zetu na hata maisha yetu wenyewe ni mwito mkali dhidi ya uvuguvugu. Yaani tuchukie uvuguvugu. Hii sio kuhusu dhambi ya hasira, bali ni juu ya kupanga upya vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ni Mungu, kipaumbele cha kwanza ni Yesu. Lakini hajasema tusiingize kipaumbele cha pili wanafamilia. Tuko wote. Sasa ningeomba kuelezea chuki ya familia kwa maneno haya. Kwanza, penda. Pili, penda zaidi. Tatu, penda sana. Naomba tuanze penda. Mwambie jirani yako penda, usijipendelee. Unajua kujipendelea ni kubaya. Ndio maana wanasema wayeyenda nkayeyonka. Yaani umejipenda kama anayejinyonya.
Unakuta wakina mama wengine wana matiti labda makubwa makubwa, alafu ananyonya titi lake. Yaani huko ni kujipendelea. Kunyonya titi ni kujipendelea. Wanasema shibe ni mwana marevya, njaa ni mwana maregeza. Palikuwa baba mmoja na mama mmoja usiku hawakula, alafu asubuhi wakaenda kutafuta chakula mahala fulani, kuhangaika, kuemea. Mama akakaa chini akaanza kumnyonyesha mtoto, baba mate akaanza kumtoka. Akamsukuma mtoto pembeni, akashika titi la mkewe akaanza kunyonya. Sasa huko ni kujipendelea. Mwambie jirani yako ujipende usijipendelee. Palipo na kupenda kuna kuchukia. Mpende mdhambi, chukia dhambi zake. Mpende mdhambi, chukia dhambi zake. Unajua tuna methali inasema Bukoba, omushumbanuke omwanyugunule. Yaani muuza chumvi anuke, lakini chumvi yake ni tamu. Kuna watu wanapenda vitu vya mtu lakini hawampendi mtu, sivyo? Anapenda vitu vyake, mchango wake, rambirambi yake, lakini yeye hafanyi nini? Ampendi. Omwanyugunule mshumwanuke. Lazima unampenda mtu na vitu vyake. Kwa hiyo penda usipendelee. Kwa hiyo tunachukia ubinafsi, tamaa, majivuno na dhambi ambazo zinapingana na mapenzi ya Mungu. Unapenda lakini unachukia dhambi. Unapenda unachukia tamaa. Unapenda unachukia uvivu. Unapenda unachukia ulevi, sivyo? Socrates alikuwa anapokea vijana wawe wafuasi wake. Alikuwa ni mwanafalsafa. Akiwapokea anawapeleka kwenye dimbwi ama kwenye bwawa. Anamuuliza anayempokea, umeona nini kwenye bwawa? Anasema naona sura yangu. Akasema wewe nenda. Anamwita mwingine, unaona nini kwenye bwawa? Anasema naona sura yangu. Anasema wewe nenda, umeshindwa mtihani. Unaona nini wewe? Yule anasema naona samaki. Naona samaki, naona kambare, naona mputa, naona nini. Akasema huyu utakuwa mwanafunzi wangu. Kwa sababu anaona zaidi ya yeye. Inabidi katika familia kama ni mme umuone mke wako, usijione wewe mwenyewe. Waone watoto, usijione wewe mwenyewe. Ukiona mtu anaenda gulioni anakunywa supu peke yake, nyumbani haleti chochote. Anamuuliza tukupakulia chakula, leo sina hamu. Hataki kusema kama nimeisha kula, nimeshiba. Na nyumbani hawana mboga, wana mboga ya kawaida tu, sukuma wiki. Lakini yeye kitimoto amepata, supu ya samaki amepata. Sasa hapo ni kujiona peke yako, umejipendelea. Mwambie jirani yako ujipende usijipendelee. Naomba msukume kidogo kidogo, namwambia ujipende usijipendelee. Kujiona tu ni ubinafsi, ni majivuno na tamaa ya binafsi, lakini kuwaona wengine ni ishara ya upendo. Tuchukie ubinafsi, hiyo ni chuki takatifu. Tuchukie umimi, hiyo ni chuki takatifu. Iwo mwawe niwo bashakamu. Yaani mtu akila sana sana akavimbiwa, wanasema kwani kwako ndio unatafuta chakula kwenye tumbo lako. Marko sura 12 mstari wa 31, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtu ni mtu kwa sababu ya watu. Mwambie jirani yako mtu ni mtu kwa sababu ya watu. Yaani kuna vitu ulivyo navyo maishani ni kwa sababu ya watu. Mtu ni mtu kwa sababu ya watu. Mimi kuna Usafiri umenileta hapa kanisani kusali. Usafiri huo umetoka kwa mtu. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo mtu ni mtu kwa sababu ya watu. Uwezo ukaimba kwaya peke yako. Kwaya lazima wawe wengi. Na mpiga kinanda anaweza kapiga kinanda peke yake, lazima upigie wengine. Lakini tunamtukuza Mungu. Point ya pili, penda zaidi. Mwambie jirani yako penda zaidi. Penda zaidi. Yesu hakuamuru kuwachukia wazazi, bali kuwapenda kidogo ukilinganisha na kumpenda Mungu. Mpende mzazi kidogo, Mungu mpende zaidi. Mpende mke wako kidogo, Yesu mpende zaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo kupenda zaidi ndiyo hiyo chuki takatifu. Yaani unapenda kidogo huku unapenda zaidi, si kwamba unamchukia. Yaani chuki takatifu ni chuki ya kulinganisha, si ya uadui. Si ya uadui, ni kulinganisha. Huyu unampenda lakini huyu unampenda zaidi. Yesu hakufundisha kuwachukia watu wa familia kwa maana ya kawaida ya chuki, bali alitumia lugha ya Kiyahudi yenye nguvu ya kutoa kipaumbele, yaani kumpenda Yesu zaidi ya watu wote na hata zaidi ya maisha yako. Katika maisha kuna mara tunapenda zaidi. Tuna methali ya Wahaya inasema, tiwakuemba mwamkasho mwanyo kugura ile. Uwezo ukawasha moto kwa mama wa kambo, wakati kwa mama yako moto hauwaki. Mama wa kambo unampenda, lakini mama unampenda zaidi. Ndiyo hiyo chuki takatifu, kupenda zaidi. Abantu ni barambe byara iwote simba tiyalya. Watu wanalamba vidole kwa sababu chakula kijatosha. Wewe unasema simba mbwa ajara. Yaani binadamu unampenda zaidi. Mnyama unampenda, lakini binadamu unampenda zaidi. Watoto unawalisha kwanza kabla ya mbwa. Kuna upendo ambao unaona ni sadaka. Kuna vijana wawili wa Ujerumani, mmoja alikuwa anaitwa Dürer na mwingine Königstein. Walikuwa ni maskini lakini ni wachoraji wazuri. Hawakupata karo ya kwenda shuleni. Wakaambiana, wakasema mmoja kati yetu aende chuo kikuu, mmoja abaki atafute pesa kwa ajili ya mwenzake. Huyu akimaliza amsomeshe na mwingine. Basi wakapiga kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Dürer kwenda chuo kikuu. Königstein akabaki nyumbani. Anachakalika, anapiga vitu, anagonga vitu, kutengeneza sanamu, kutengeneza picha. Yule na mwenyewe Dürer akaenda chuo kikuu, akasomea mambo ya usanii, akawa mchoraji mzuri sana. Alipomaliza narudi nyumbani ili mwenzake aende chuo kikuu, ilikuwa haiwezekani. Mikono ilikuwa imechubuka, vidole vimechubuka, asingeshika hata kalamu. Alikuwa anahangaika kumtafutia mwingine karo, rafiki yake karo, na mikono ikachubuka, akweza kwenda. Siku moja Dürer akamkuta anasali, mikono iliyochubuka, yani haitamaniki, akaichora. Yule Dürer akamchora anasali, akachora picha ambayo inaitwa Praying Hands, mikono inayosali. Hiyo mikono, hiyo picha imeuzwa na watu wengi mpaka sasa wanaenda kuitazama, imezalisha hela nyingi sana. Yule aliyebaki nyumbani mpaka mikono inachubuka ili mwenzake maisha yaende, mwenzake afanikiwe, arudi amsomeshe yeye, lakini haikuwa rahisi kumsomesha, maana mikono isingeshika kalamu. Unaona upendo ulioje! Naomba makofi kwa hao vijana. Sasa upendo huo bado upo kwenye familia? Nauliza Wakristo, upendo huo upo? Lakini unaweza ukaukuta kwa namna moja ama nyingine, Yesu tunasoma katika Injili kwamba walisema lazima mtu mmoja hafe ili taifa lisiangamie. Kuna wakati familia imesimamishwa na mtu mmoja, yaani mtu mmoja anakufa kwa ajili ya familia. Kuna hata mwenzenu anaweza akawa Dar es Salaam, haujui mahangaiko yake. Wewe upo unamuomba lakini anahangaika. Palikuwepo mwanadada fulani anasoma Marekani, anaenda kuosha vyombo hotelini, anahangaika. Nyumbani wanajua yuko Marekani, Marekani waga kuna hela, lakini yupo anaosha vyoo, anaosha vyombo apate hela nyingine atume nyumbani. Mahangaiko makubwa, mahangaiko makubwa. Lakini lazima mmoja hafe ili familia isiangamie. Mmoja anateseka ili familia isiangamie. Kuna wanaume ambao wanateseka ili kuisimamisha familia. Ukiona familia zimesimama, kuna watu wamejitoa sadaka, kuna watu wamependa zaidi. Naomba wapigie wakina baba makofi kwa kazi nzuri wanazozifanya. Naona wanawake wengine hawajapiga makofi. Yaani akifikiria mume wake na kwamba hata kitoweo hamna, sema makofi ya nini? Lakini kuna wanawake wamefia familia. Unakuta ana mshono, amejifungua kwa upasuaji ili mtoto azaliwe, na baada ya kupasuliwa mara ya kwanza anapasuliwa mara ya pili, anapasuliwa mara ya tatu, anapasuliwa mara ya nne, ana mshono, ana mshono. Kuna wanawake wanatembea na mishono. Unaona huo upendo, ili mtoto asifie tumboni, yeye anatembea na mshono. Naomba tuwapigie wakina mama makofi makubwa, makofi makubwa. Haya yatoshi, naomba ongeza makofi. Wakina baba msione wivu. Hiyo ndio tunasema kupenda zaidi. Lakini kuna kupenda sana. Naomba mwambie jirani yako penda sana. Naomba tuseme penda sana. Mtakatifu Tomasi wa Aquinas alisema chuki inayosemwa hapa ni aina ya upendeleo wa Mungu, kumpendelea Mungu, ambapo upendo wa viumbe unapunguzwa ili kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa hiyo chuki takatifu katika somo la Injili Luka sura ya 14 mstari wa 26 ni hali ya kuachilia kila kitu na kila mtu kinachoweza kutuzuia kumfuata Kristo na kumpenda Yesu kwa kiwango cha juu, kiwango cha juu kuliko vitu vyote. Nimeona magari yameandikwa jenga kwanza. Hasa ya magari yanayosomba changarawe, yanasomba mchanga. Kwa vile mtu akinunua gari ila anaona kipaumbele watu wajenga apate pesa, imeandikwa jenga kwanza. Kuna wengine wana magari yanapeleka watoto shule, watoto wadogo. Kwa hiyo gari ameandika watoto kwanza. Lakini mimi leo nasema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu, mwambie jirani yako Mungu kwanza. Mwambie Yesu kwanza. Na katika hili usimdhihaki Mungu. Katika hili usimdharau Mungu. Mwambie jirani yako, never belittle your creator.
Never belittle your Creator.
Turudie tena, never belittle your creator.
Never belittle your Creator.
Leo tutazungumza Kiingereza. Turudie mara ya tatu. Turudie mara ya tatu tena vizuri sana. Never belittle your creator. Yaani usimdharau muumba wako, mpe nafasi ya kwanza. Walipotengeneza meli kubwa sana sana ya Titanic, walioitengeneza walijisifu sana. Wakajaribu kuandika upandeni mwa meli kwa Kiingereza, not even Christ could make it sink. Hata Kristo asingefanya meli hii izame.
Wakaandika no God no Pope anaweza kaifanya izame, hata Mungu hata Papa aweza kaizamisha meli. Wakaandika Wakaandika tena upande mwingine, neither earth nor heaven can swallow her up, hata dunia haiwezi ikaimeza, hata mbingu haiwezi ikaimeza. Wakaandika maneno kuzunguka hiyo meli. Sasa walipoandika neno no God, hata Mungu mwenyewe aweza akaizamisha, ndipo ilipotoboka. Ndipo ilipotoboka. Ilitoboka na kuwa maelfu. Ilitoboka na kuwa maelfu. Na yule komanda wa meli usiku anakula chakula, wanasafiri kesho, akawa anaelezea kwamba hii ni achievement kubwa kuwahi kufanywa na binadamu, na akawa anajisifu wakati wanakula chakula, hata Mungu hawezi akaizamisha. Na kweli ikazama. Mungu hawezi kusema Mungu akaizamisha, ikazama. Kwa hiyo usimberito Mungu, usimdharau Mungu, usimdhihaki Mungu. Wakati nakuja kusali, nimekutana na kijana amevaa rozari, ameketi. Nikamwambia, leo unasali? Akasema, Father, leo sisali. Nikasema, umevaa rozari na huji kusali? Akasema, leo nina shughuli. Nikasema, utatoka kanisani nitakukuta kijiweni umekaa. Nikamwambia, usimdhihaki Mungu, rozari uliyovaa leo ni Jumapili, njoo usali. Akasema, Father, leo hapana, nitakuja Jumapili ijayo. Nikasema, Jumapili ujayo unaijua wewe? Utakuwepo? Namshukuru Mungu leo amekuja kusali, yupo kanisani. Mwambie jirani yako usimdhihaki Mungu. Usimchukulie Mungu poa. Hiyo nimeelezea chuki takatifu. Mwambie jirani yako kuna chuki takatifu. Mwambie achana na chuki hasi. Mwambie penda. Penda zaidi. Penda sana. Tumsifu Yesu Kristo.